Chama cha Mapinduzi kimemkanya makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Ismail Jussa Ladhu kutaja sera za chama chake na kumtaka aache kulitumia jina la hayati Maalim Seif Sharif Hamad kama msingi wa sera. Pia chama hicho kimesisitiza iwapo ACT Wazalendo hakina sera za kimaendeleo, wakae kimya na kuacha kuwapumbaza wananchi kwa siasa za porojo na uchepe. Matamshi hayo yametamkwa na katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, Khamis Mbeto Khamis, aliyemtaka Jussa asilitumie jina la Maalim Seif Sharif aliyetangulia mbele ya haki. Mbeto alisema kwa wananchi wa Zanzibari hakuna hata mtu mmoja asiyejua Jussa alikuwa rafiki mwandani wa Maalim Seif kwa ukaribu na mnasaba wao. Alisema wananchi wanataka kusikia sera za ACT kisha wazilinganishe na sera zilizoleta maendeleo chini ya serikali ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa chama cha siasa makini duniani, sera huwa ndiyo dira ya ushindani badala ya porojo, kejeli na matusi kama afanyavyo Jussa na wenzake, alisema Mbeto. Aidha, alimtaka Jussa asiwafanye Wazanzibari kama watu wasio na macho ya kuona yale yaliyofanyika au hawajui kutofautisha maendeleo yaliyokuwepo awali na yaliyopo sasa. Mbeto alimtaka Jussa kuelewa kuwa Wazanzibari ni watu werevu mno, wana akili, maarifa na hekima, hivyo hawaghilibiwi kwa porojo na siasa zake za chuki. Wazanzibari hawako tayari kuendelea kugawanywa kwa siasa za chuki na hasma. Kiu yao ni maendeleo ya nchi yao, umoja, usalama na ustawi wa amani, alieleza mwenezi huyo. Katibu huyo mwenezi alimtaja Jussa na wenzake mara nyingi wamekuwa wakihubiri ubaguzi ambao kwa miaka mingi umechangia kuwagawa wananchi wa Unguja na Pemba. Maalim Seif hana sifa ya kuitwa shujaa au jemedari wa Zanzibar. Jemedari mkuu wa mapinduzi yaliyoleta Zanzibar ukombozi ni hayati Mzee Abeid Amani Karume kupitia ASP, alisema Mbeto. Aliongeza kusema kuwa Maalim Seif atabaki kuwa kiongozi aliyekuwa na heshima badala ya kupikwa, kuandaliwa kisiasa na kiongozi toka akiwa mwanachama wa CCM. Pia katibu huyo mwenezi alimkanya na kumwelimisha makamu huyo mwenyekiti wa ACT akimtaka aache kuvuruga historia ya Zanzibar kwa kudai Maalim Seif ni jemedari na shujaa wa Zanzibar. Maalim Seif ataheshimika kama kiongozi aliyewahi kuwa waziri wa elimu, waziri kiongozi, pia makamu wa kwanza wa rais wa SMZ, si vinginevyo, alisisitiza Mbeto. Kwa upande mwingine, Mbeto alimtaka mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman ajiandae kushindwa katika uchaguzi mkuu ifikapo Oktoba mwaka huu. Jussa huwezi kuzifananisha sifa za uongozi alizokuwa nazo hayati Maalim Seif na Othman. Wazanzibari wanahitaji kupata viongozi wenye maono na wapigania maendeleo, hivyo asimlinganishe Othman na Maalim Seif, alisema Mbeto. Kadhalika, mwenezi huyo alieleza Wazanzibari hawawezi kutoa kura zao na kumpigania Othman Masoud Othman kwa nafasi ya urais, kwani hata hiyo kazi ya kuwa makamu wa rais wa SMZ imekuwa ikimshinda.